Yes, kutokea Lavidavi City Bongo Tanzania, Tanga Fresh, mahala ambapo mchakato mzima wa maziwa ambayo kila mwanadamu anayanywa haswa kutokea Tanzania, kwa maana Tanga Fresh yanachakatwa hapa, lakini yanatokea shambani. Na balozi hivi sasa tunafahamu ni Mbosso Khan. Mbosso, anakuwaje?
Shwari kama kawaida.
Kama kawaida. Kwanza nataka nifahamu, kwa mara ya kwanza unapigiwa simu, bwana, kuna deal ya Tanga Fresh, ulijisikiaje? Yani ile kuipokea, na mwanzo ulikuwa unatumia maziwa haya?
Nilikuwa mimi ni mtumiaji mzuri sana wa maziwa ya Tanga Fresh. Tangu zamani kabla hata sijawa balozi, yani nisiwe muongo. Hususan mtoto wangu nilikuwa namsimulia bwana meneja wa masoko bwana Ali. Nilikuwa namwambia mimi mtoto wangu anapenda sana maziwa yenu sana sana. Kwa hiyo kupata nafasi ya kuwa brand ambassador wa Tanga Fresh kwangu mimi ni big step kwanza, ukiachilia kuwa sehemu ya biashara, ni hatua kubwa sana kwenye maisha yangu ya muziki na sanaa yangu. Mtu kukabidhi kampuni kubwa kama hii, wewe balozi, maana yake amekuamini sana. Kampuni na miaka takriban 23. Mimi na miaka 25 ndo natimiza. Yaani natimiza kesho kutwa hapo tarehe 3 ndo natimiza miaka 25. Kwa hiyo maana yake mimi na kampuni kama tumekuwa pamoja. Kwenye kukua pamoja maana yake kampuni bado ni kubwa sana. Kwa sababu mimi napata akili timamu, kampuni pengine na almost miaka 6 7 huko inaendelea kuingiza hela. Mimi ndo kwanza napata akili timamu. Maana mimi na miaka miwili kampuni ndo nazaliwa. Kwa hiyo miaka miwili nisingekuwa nafahamu chochote kwa kipindi hicho. Sijui unanielewa. Sasa inaenda inaenda mpaka kufikia hatua mimi kuaminika. Ni jambo kubwa sana. Hii ni kampuni kubwa, hakuna mtu ambaye afahamu Tanga Fresh.
Sawa.
Kwa hiyo kuaminiwa na Tanga Fresh kwangu ni kitu kikubwa sana.
Safari umetoka Dar es Salaam kwa ajili ya kujifunza mchakato mzima, the way maziwa yanavyozalishwa mpaka kutufikia sisi. Kuna kitu gani ambacho ulikuwa unakitengeneza kichwani lakini umekuja hapa umekuta cha tofauti sana?
Cha kwanza wafanya hizi biashara nyingi za viwandani, mimi nimetembea sehemu tofauti tofauti. Naonaga kuna baadhi ya sehemu process inakuwaga ndefu ambazo kuna muda sijuagi nyingine za nini. Ila Tanga Fresh nimenotice hakuna process ndefu ambazo zina uongo uongo, pengine watu wana boost na maji nini, hamna. Unaonyeshwa maziwa yanatoka hapa, gari inasimama hapo, inateremsha maziwa hapo, yanaenda kwenye tenki, kwenye tenki yanateremka chini, yanapitishwa kwenye mtambo, yanachapwa brand. Yani hakuna mambo mengi ambayo eti yaongezwe huko yapitishwe huko, hakuna kitu kama hicho.
Ataongezwa nini?
Kwa hiyo wako very serious, nimependa utendaji wao wa kazi, hakuna mambo mengi, lakini kazi inachapika.
Sawa. Kulikuwa kuna maneno mengi kuhusiana kwamba unapokuwa WCB kupata deal kubwa ambalo litakufanya labda uwe mwakilishi wa ile deal ni ngumu sana. Inawezekana ikawa watu hawajui kilichopo ndani na watu wanazungumzia kwamba napokuja deal labda CEO mwenyewe anazuia. Ukweli kwa ile, kwa sababu Mbosso tumemwona tayari ni ambassador.
Hapana, sometimes deals zinavyokuja zinaenda kwa kumlenga mtu fulani. Deal bro ikija kwa ajili yako itakufikia wewe. Ikija kwa ajili ya Diamond itamfikia Diamond. Ikija kwa ajili ya Mbosso itamfikia Mbosso. Kwa hiyo zilizokuwa zinakuja zilikuwa zinakuja kwa ajili ya Diamond. Haiwezekani eti mtu kaja pale anamtaka Diamond, aitoe kwa Diamond aje kumpa Mbosso. Haiwezekani. Kwa hiyo this time Tanga Fresh wao wamekuja wanamtaka Mbosso. Kwa hiyo ni deal ya nani? Ya Mbosso. Kila kitu kina wakati wake.
Nataka uzungumzie experience ya timu yenu kwa sababu inaonekana deal ya Mbosso lakini kama ni ya Wasafi kwa ujumla, yani kila mtu amependa kile kitu ambacho kipo ndani yenu.
Cha kwanza sisi kama Wasafi au mimi nikiwa kama mmoja wa wasanii au mwanafamilia wa WCB Wasafi, sisi mzee wangu hatunaga shughuli ndogo. Ukipata nafasi muulize Ali, kuanzia siku ya kwanza alivyonitambulisha kama balozi mpaka leo hii anachoona kwenye mitandao ni fujo fujo tu.
Muuliza ni kipi?
Yani sisi hatunaga shughuli ndogo kaka. Si usitegemee ni shughuli yako ukatuletea ukaileta kwa udogo. Sisi hatuipokee hivyo, sisi tunaishambulia kwa ukubwa. Ndio maana tangu nianze kukabidhiwa rasmi kuwa balozi wa brand ya Tanga Fresh, kama wewe ni mpenzi wa kufuatilia biashara hizi za maziwa, utakuwa unaona spidi yake hata kwenye mitandao, mapokezi, watu wanavyoposti wanakunywa maziwa. Kila mtu sasa hivi naye anakunywa maziwa, na anywi maziwa tu, anakunywa maziwa Tanga Fresh.
Imekuwa ni kama challenge.
Yes, nashukuru.
Sawa, cha mwisho cha kuambia Watanzania na Wanatanga na kuhusiana na Tanga Fresh.
Cha kwanza nataka niusisitize kwenye upande wa afya zao. Unajua unapokunywa maziwa unaenda kuboresha afya yako. Sasa so umeenda mtaani umekuta tu mtu naye kaeka maziwa yake barabarani, kaeka maziwa naye katafuta pakti lake la uongo uongo, kalichola chola kaweka. Usinywe kila maziwa. Maziwa mengine hayo mtu anaweza kama amechukua tu labda mchele kauosha kautia kwenye maji tena unakunywa unaumwa tumbo.
Maji ya rangi.
Haya. Unaweza kunywa maziwa kumbe sio maziwa tu ila nazi unakunywa unaumwa tumbo. Kunywa maziwa ya Tanga Fresh kwa ajili ya afya yako. Leo videographer wangu kanisifia kaniambia bro unaanza kupata nuru. Nikamwambia sio mimi, Tanga Fresh.
Maziwa.
Bwana sawa, hayo ndio ambao ameongea Mbosso Khan kuhusiana na maziwa ya Tanga Fresh, na tumeshuhudia kweli toka alivyopewa balozi mambo ameenda mwake mwake katika kuhakikisha analinda na anaisimamisha brand, kuhakikisha pia Watanzania wanakuwa wanakunywa maziwa ya Tanga Fresh. Hii ni kutokea Lavi Davi City Tanga, na muonekano unaonekana. Mimi naitwa Ali Kashmiri, niweke mala pema moyoni.